Moja kwa moja tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo kwa mara ya kwanza wagonjwa wamefanyiwa upasuaji wa moyo katika hospitali ya umma ya Coast General Mombasa. Jumla ya wagonjwa watano wamepangiwa upasuaji huo katika hospitali hiyo wiki hii. Upasuaji wa moyo aghalabu hufanywa tu katika hospitali kuu ya Kenyatta, na hatua hii inatarajiwa kuleta nafuu kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo. John Juma anaripoti.
Hadija Kavumbi akiwa na umri wa miaka 22 ndiye mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali hii, Coast General Hospital, upasuaji ambao alibadilishiwa mshipa maalum wa moyo.
Nilikuwa nikitembea na kohoa, siwezi kufanya kazi. Ndio ikapimwa ikaambiwa na ugonjwa wa moyo.
Daktari mkuu wa upasuaji wa moyo kutoka hospitali kuu ya Kenyatta, James Munene, akishirikiana na daktari wa pekee mtaalamu wa upasuaji huo katika hospitali hii ya umma Mombasa, Peter Sore, ndio walioongoza upasuaji.
One heart valve was damaged, and that is the mitral valve, and we have replaced it.
Upasuaji wa kwanza ukachukua muda wa saa 4 mfululizo kabla ya mgonjwa wa pili pia kupewa matibabu yayo hayo. Jumla ya wagonjwa watano wameratibiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo wiki hii.
This is something that we're able to do, and we promise you we'll do our best and make sure that with Your Excellency and your staff, we will provide the support that is always required.
Gavana wa Mombasa Hassan Joho alishuhudia kuzinduliwa kwa hatua hii ambayo imewezeshwa kutokana na kununuliwa kwa mashine na mitambo inayohitajika.
We are committed to transform this facility so that whatever programs that have been rolled out now can be sustained.
We have bought some equipment. We have partnered with other organizations like MEEC to assist us with their equipment. It's a UK group, so that is how we have managed actually to start up the program. And as you can see, it was successful.
Inakadiriwa kuwa Kenya ina madaktari 12 ambao ni wataalamu wa upasuaji wa moyo. Uhaba huo wa madaktari, uchache wa mashine ya upasuaji na gharama ya juu ya matibabu imenyima wagonjwa wengi nafasi ya matibabu hayo.
Open heart surgery in a private hospital would cost more than 1 million shillings, Kenya shillings. But for our hospital, it is approximately 200,000.
Kando na kwamba shughuli hii itaingia katika kumbukumbu ya historia kuwa upasuaji wa kwanza wa moyo kufanyika katika hospitali ya Coast General Hospital, matumaini ni kwamba shughuli hii itapunguza msongamano katika hospitali za kibinafsi na hospitali kuu ya Kenyatta na afueni kwa wagonjwa ambao mara nyingi wamekosa huduma hii. John Juma, KTN News, katika hospitali ya Coast General, kaunti ya Mombasa.